Wakati ninaenda kuanza kanisa Dodoma, ni kitu cha ajabu sana. Siku hiyo nilikuwa ninasafiri naenda kwenye huduma Bukoba, Kagera. Nimetoka zangu Dar es Salaam, niko kwenye gari. Nimefika pale bungeni Dodoma, kwa watu ambao wameshafika. Nilipofika pale bungeni nikasikia sauti kwa mbali inatamka neno moja tu, Dodoma. Ile sauti ilipotamka Dodoma, nilienda nayo mpaka nikafika Bukoba. Nasikia Dodoma. Kasauti kapole tu, kapole tu. Mimi nikakachukulia poa, nikaona tu kawaida. Dodoma, Dodoma, Dodoma. Nilipofika Bukoba, askofu wetu alishatutangulia mbele ya haki. Tunakula chakula, ananiambia unatakiwa ufungue kazi ya Mungu Dodoma. Na mimi Dodoma ni mkoa ambao sikuwa ninatamani hata kuusikia kwenye masikio. Kwa sababu nilikuwa nimeshawahi kuhubiri karibia mikoa yote Tanzania. Hivi Pemba ni mkoa eh? Ni mkoa? Ndio mkoa ambao mpaka leo sijawahi kukanyaga. Lakini kwenu Unguja nilishafika. Eh? Karibu tena, asante. Bwana asifiwe sana. Unguja nilishafika. Mikoa yote ya Tanzania bara nilishawahi kuhubiri, wakati huo kasoro Dodoma, kwa sababu nilikuwa siupendi. Na niliwahi kupata mialiko, sikuenda. Sikuwahi kwenda kuhubiri Dodoma, na mialiko nilipata. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna gani sikuwa naupenda ule mkoa, lakini kumbe hatima ya maisha yangu ilifichwa kwenye mkoa ambao siupendi. Na sijui kwa nini hiyo inanitokea. Unajua mwanamke nilionaye si mwanamke niliyokuwa nampenda. Huwezi kuamini. Huwezi kuamini hivi vitu naviongeaga hata nikiwa naye. Lakini sasa hivi I love her so much. Ni my sweetie. Nikifika huwa nambusu. Nikisafiri zaidi ya wiki moja nikimkumbuka napigaga simu. My honey, vipi huko? I love you. Na yeye ananirudishia. We, mapenzi yanapaliliwa wewe. Leo sijampigia, naona kama mwaka. Lakini tukiwa tunaimba pamoja, niko nakangalia hivi, kwanza kafupi, afu keusi. Na mimi macho yangu ya nyama yalikuwa nasema nitaoa mwanamke mrefu kama mimi, mweupe. Lakini wakati namuomba Mungu, afu Mungu ananiambia utamuoa yule, nasema hamna, huyu sio Mungu kaniambia, sio. Unajua mwili una mapenzi yake. Lakini roho mbingu zina mapenzi yake pia. Amen. Kwa nini kitatufanya tuthibitishe kwamba Mungu ni mapenzi yake nifanye kitu fulani? Utakapokuwa na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu. Story gani hiyo? Hiyo private, nitafute. Nitafute inbox. Nitafute inbox. Bwana Yesu asifiwe. Askofu akaniambia unatakiwa ufungue kazi Dodoma. Yule mzee tulikuwa tunataniana, nikamwambia mzee acha utani. Hebu ishi hapo hapo. Lakini akamwambia naona kama vile utafungua kazi Dodoma wewe. Sasa nikitoka Bukoba nilikuwa nakuja Kigoma pale Mwanga.
Nimefika, yule mzee naye simpendagi kweli. Mzee Mpenda akaniambia unatakiwa ufungue kazi Dodoma. Sasa yeye ndio alikuwa amenitolea macho hivi. Toa macho, unatakiwa ufungue. Nikamwambia wewe komea hapo hapo. Nikamwambia utafungua, upende usipende. Unayajua macho yake? Yes, aliyatoa. Utafungua upende usipende. Nikamwambia na mimi sifungue, nipende nisipende. Tukaishi hapo kama utani. Narudi Dar es Salaam. Mungu alichokifanya kwanza ni kukata appetite ya chakula. Alafu akakata na appetite ya kufanya ibada. Nikienda kanisani nachukia kila kinachofanyika pale kanisani Mwananyamala, nakichukia, sitaki kusikia. Mpaka nikawa na sitaki.